Na mtazamaji, maeneo mengi nchini bado hayajaanza kutekeleza agizo la serikali la kuwataka Wakenya kuwa na cheti cha kuchanjwa kabla ya kupewa huduma, huku muungano wa wenye mikahawa na vilabu ukiwa wa punde kurejelea agizo hilo. Maafisa wa muungano huo sasa wakisema wako tayari kushirikiana na serikali kuafiki agizo hili. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya inazidi kunakili maambukizi zaidi, kwa kiwango cha maambukizi leo kikipanda zaidi ya asilimia 30. Raquel Muigai anaarifu zaidi.
Siku mbili baada ya Wizara ya Afya kusisitiza kutekelezwa kwa agizo la kutopata huduma za serikali au za umma iwapo hujachanjwa, bado wahudumu katika sekta mbalimbali hawajaanza kutekeleza agizo hilo. Ila kwa mujibu wa wenye mikahawa na vilabu, haya ni maagizo ambayo yanafaa kutiliwa maanani.
As Balita, we have no fight with that. We are here to say that we respect what the government said, and we are going to hold it very strongly to support what the CS said of health.
Hata hivyo, wanasema kuwa wangehitaji usaidizi kutekeleza sheria hiyo.
If it is possible, as Balita and our big brothers and manufacturers, that would come up with an app that anytime when you come to my premises, I will just ask for your phone number, maybe put it on my phone, and the app will show if you are vaccinated.
Ukiwa ni msimu wa sherehe, muungano huu unatarajia idadi kubwa ya Wakenya kwa maeneo yao. Onyo lao kwa wateja wao ni
COVID is still in this country and we are calling on all our customers. We are ready for you. We invite you into our premises, but kindly comply with the simple COVID protocols that we've kept to ensure that we are able to manage COVID-19.
Haya yanajiri wakati ambapo Wakenya wanaendelea kujitokeza kupokea chanjo dhidi ya COVID-19. Vituo vya kuchanjwa vikiwekwa pia jijini Kisumu, ambapo kuna tamasha ya Krismasi iliyoandaliwa kwa wenyeji wa eneo hilo.
The best we can do is to take vaccination points to their doorsteps, yeah, to the restaurants. Instead of stopping people, at least they can direct people. Check, are you vaccinated? Go to this place.
Hata hivyo, Kenya imesajili maambukizi 2964 ya COVID-19 kutoka sampuli 9,082 zilizopimwa, kiwango cha maambukizi sasa kikifikia asilimia 32.6. Kuna wagonjwa 16 walio kwenye vyumba vya ICU katika hospitali tofauti nchini, wengine 13,887 wakiwa wamesalia nyumbani kupata nafuu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.